Kwingineko ni kwamba tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC imefichua sakata ya shilingi bilioni 4.8 katika idara ya magereza kuhusu ununuzi wa bunduki. Mkurugenzi mkuu wa EACC Twalib Mbarak amesema kuwa uchunguzi huo unaendelea na malipo yote yamesitishwa. Makatibu watatu pamoja na mwanasiasa mashuhuri wanachunguzwa na tume hiyo.
Money did not leave, but the contract had been signed. So it was by sheer luck that the money had not been released, because the contract says that upon signing of the contract, the payment should be done within 30 days. So we were just lucky that the money had not been released. Kampuni ziko karibu kampuni 10, na watu ambao watahusika katika kuangaliwa sana ni wale watu ambao walihusika katika what do you call evaluation, kuevaluate ile tender, kuangalia kama walifanya right procedures, kukagua na kupitisha. Wale waliokagua na waliopitisha, hao ndio watu tunaangalia. Na pia tunaangalia zile kampuni kama ni kampuni za kweli ama ni kampuni gushi.